We Kwicho, nani unaniita? Ngoja nimshikishe adabu.
Kwicho, afande Kwicho, hebu acha.
Lana suma.
Vipi kumlalua makofi mtoto wa watu namna hiyo?
Kafanya ukatili mkubwa sana huyu.
Na hii siku ni mbaya kweli kweli. Mzazi wake amekuja kumuona. Una bahati. Tena una bahati sana bwana mdogo. Maana leo nilipanga nikufundishe kitu hakijawahi kutokea. Si kwamba sie twakuchekea, tuna uwezo wa kukufanya kitu kibaya. Baba yo kaja, nenda kamsikilize. Lakini katika kidonge hicho, kumbuka kwamba una adhabu kali ya kusubiri. Nitahakikisha wapintula kinyesi. I have already given you a chance to treat me whatever you want, but you failed. Umeshindwa. Sasa na mimi ni kuahidi kitu mjomba. Nikitoka kwa Faja, nikirudi hapa, tunabadilishana vazi. Ala, mie sija kuelewa. Tunabadilishana vazi kwa namna gani? Kwicho, najua huwezi kunielewa kwa sababu akili zako umezifyatika kwenye kishundu. Tuliza masharubu hayo kama roundabout ya Chalinze. Mimi nikirudi kutoka kwa mzee, nitakuelekeza vizuri.
Nielekeze sasa hivi. Nielekeze sasa hivi Kangaroo Beta na Omari, nielekeze.
Kwicho, hebu acheni ujinga basi. Afande Mwantumu, ungenipa dakika chache tu nimshikishe adabu huyu. Kashaanza kutuzoea.
Hapana, aende akaonane na mzazi wake kwanza.
Bwana mdogo, una bahati. Tena una bahati kweli kweli.
Weshe mtoe, hebu ondoka hapo twende. Ondoka hapo twende.
Nikirudi kutoka kwa mzee, tutakuja kuzungumza Zuhura. Kanga Rubeta na Umali, yaniitaje?
We chuchu tu kwangu.
Shua hii ni kapurumundu kichwa cha kenge we.
We subiri nirudi.
Na kusubiri kwa hamu, ubaya ubwera.
Ubaya wa Zuhura.
Mimi nikisikia sauti yako tu napona mpenzi wangu. Eti mpenzi wangu kuwa mradhi.
Ah, sijakuelewa. Ukisikia sauti yangu mimi unapona kivipi yani? Sijakuelewa afande.
Hebu jiongeze huko. Wewe unakuwaje mzuri hivyo na sauti yako nzuri hivyo, mimi unanichanganya ujue.
Afande, unajua mimi nakuheshimu, tena nakuheshimu sana. Na umri uliokuwa na wewe ni sawasawa na mama yangu mzazi.
Kwa hiyo unataka kunifananisha mimi na mama yako wewe bwabwa? Nisikilize, huwezi kuwa mzuri kiasi hicho na sauti ya kuvutia halafu uanze kuniletea vikwazo. Mimi nakutaka. Halafu nikwambie tu, umri ni namba. Mimi nimezeeka na utamu wangu.
Hapana, haiwezekani. Siwezi kukuelewa hata kidogo Bi Kachala. Tena nilikuwa na kuheshimu, lakini unakuelekea tutavunjiana heshima.
Na kweli tutavunjiana heshima. Kuna kuelekea tutavunjiana heshima kweli kweli. Na kutaka daktari.
Sasa unanitaka vipi wewe? Hebu jiheshimu bwana.
Aha, unanidindia. Na kuuliza unadinda nikuonyeshe kitu?
Unataka kunifanya nini afande? Usinitishe. Huwezi kulazimisha mapenzi wewe.
Labda sio mimi Bi Kachala, unaichapa white.
Kwanza unajua na kushangaa, sijawahi kukutana na mwanamke anafosi mapenzi kiasi kwamba misuli ya kichwa inamtoka.
Mimi ndio wa kwanza sasa mama lao. Nakwambia white leo hapa utoki bila kuichapa. Unanitolea macho, unadhani nitakuonea huruma? Leo unaitafuna ya kikongwe.
Hapana, hakuna kitakachowezekana Bi Kachala. Na hilo wazo futa kwenye akili yako. Siwezi kutoka kimapenzi na wewe. Hilo swala halipo na halitawezekana kamwe.
Nyamaza, kaa kimya, tena ufunge domo lako. Sitamani kusikia tena hiyo sauti yako. Natamani nizibe pua.
Uzibe pua? Kwa nini uzibe pua?
Unaongea ushuzi mtupu. Kwani mimi nina ubaya gani? Sasa wewe karagabaho, wenzako wananigombania mimi. Na nilishakwambia toka mwanzo, nimezeheka na utamu wangu.
Zeheka nao, ila mimi siwezi kudeti na mshangazi.
Ehe, hapo ndipo nilipokuwa napataka. Umenichachula, umeafyatua masheta yangu kutoka kwenye kishundu ukayaleta kwenye futa. Sasa hivi amehamia kichwani. Nakwambiaje, hapa leo hatoki mtu bila kuichapa.
Niko tayari kwa lolote, lakini siko tayari kukupa unachotaka Bi Kachala.
Sasa unaamka unaenda wapi?
Achana na mimi wewe.
Daktari ujue nakutaka.
Kwa shepu gani wewe?
Napiga kelele za ubakaji.
Acha hizo bana Bi Kachala, tusije tukaharibiana kazi.
Aha, sasa chaguo ni lako. Unaichapa au nipige kelele za ubakaji ukose kibarua?
Please Bi Kachala, hebu kuwa na roho ya utu. Mimi ni kama mtoto wako tu. Sasa kwa nini unataka kunifanyia ukatili wa namna hiyo?
Ukitaka kumuwanyani usimwangalie usoni. Mimi tamaa zimenishika. Chagua kimoja, usinipotezee muda.
I can't. Siwezi Bi Kachala.
Daktari, we dokta.
Hebu niache wewe.
Ui, ubakaji.
Ubakaji tena? It means kuna mtu anabakwa huko.
Ubakaji.
We askari.
Yes doctor.
Hiyo sauti unaisikia eh?
Nimesikia hiyo doctor.
Haya, fuatilia haraka. Mbona maajabu haya? Haijawahi kutokea kwenye hiyo hospitali. Na maana watu wana ugwadu kiasi hicho. Kombo, dogo yuko wapi?
Wa nini Kitundu? Yule dogo wa nini?
Shemtoi ni familia yetu na tulishampokea kwa mikono miwili. Kwa hiyo lazima tujue anachokipitia.
Atakuwa familia yako wewe Kitundu, sio mimi. Yule dogo ni mkilitimba, mimi sitaki hata kumsikia.
Kombo, sisi wote ni wafungwa, hatuwezi kumtenga Shemtoi kwa namna yoyote ile, awe mtukutu aweje, lakini lazima tuwe pamoja naye.
Yule dogo atatuingiza kwenye matatizo kila time, mimi nakwambia, lakini hutaki kunisikiliza Kitundu. Asiyesikia la mkuu huvunjika ungo.
Kuvunjika ungo.
Ungo umevunjika kwenye kusikia au kusikia kwa mkuu ni kuvunjika ungo?
We hapana.
Wanasemaje kwani?
Asiyesikia la mkuu huvunjika guu.
Asiyesikia la mkuu huvunjika guu, na hilo ndio linalofuata.
Hapana, mimi siamini katika hilo. Kwani yule dogo anakosa gani bwana? Zaidi ya uonevu onevu tu wa askari.
We bwabwa, ndio maana nakwambia we Kitundu ni bwabwa kupitiliza. Hujafika sehemu ya tukio wala hukupata hata muda wa kuniuliza nikusimulia yaliyotokea huko.
Kwani kuna shida gani mjomba? Mimi ninachojua yule dogo alikuwa kwenye mahojiano na yule afande wa kike yule Bikachala.
Sasa hebu nisikilize wewe mwenye kichwa kilichobinuka kama kijiko cha kupakulia biriani. Yule dogo kafanya matukio ya ajabu sana huko. Kamnajisi yule afande wa kike live bila chenga.
We
We fanya tu ngwe kama umeminywa vitunza mbegu. Habari ndio hiyo. Sisi tulikuwa nje, dogo anafanya mabalaa, tunasikia milio tu. He, he. Yani ilikuwa ni shida.
Ila afande mwenyewe anaonekana alikuwa anautaka. Sasa mlango alikuwa hauoni.
Mimi niliambiwa nifunge mlango, nikafunga na funguo nikaimeza ili kumkomoa Shemtoi. Kumbe ndio nilikuwa naongeza tatizo.
Kumbe Shemtoi hana shida, wewe ndio mwenye shida Kombo. Kwa nini wafungie wenzako ndani?
Hapana, afande ndo alitaka mwenyewe niwafungie. Hata hivyo Kitundu, mimi Shemtoi sitaki kumuona tena kwenye hii selo.
We, Shemtoi hii selo ya kwake, lazima aishi hapa.
Oya we, ubaya ubwela, tutaonyeshana unyabwambwa. Hapa Shemtoi harudi.
Mwanangu, leo nimeona si vyema siku kuisha bila kuonana na wewe. Nikasema la hasha, gerezani si mbali, wacha nikamuone. Hata hivyo, japo ni siku chache tu, lakini tumekukumbuka sana Shemtoi. Kama unavyojua, wewe ulikuwa mtu muhimu sana kwenye familia. Ulikuwa unafanikisha sie kula milo mitatu, saizi twala miwili tu, na huo wa pili wenyewe twautafuta kwa tochi kweli kweli.
Asha, kwa nini msiutafute mchana kweupe?
Umeanza sasa hivyo ukulanina tubishane. Basi achilia mbali hilo. Jambo lingine ambalo limenileta hapa mwanangu, yule bwana alokufunga Bwana Bakari Kiboga anahitaji milioni 1 ili makusudi tukutoe hapa gerezani.
Mimi hapa sitoki, location nimeipenda.
Niwasemaje?
Nasema milioni 1 tutaitoa wapi mzee?
Sasa nisikilize mwanangu, mie katika akiba zangu na mikopo siwezi nikakosa 500,000. Najua na wewe katika akaunti zako huwezi ukakosa 500,000. Basi tuchanganye hiyo pesa utoke hapa mwanangu, hii sehemu si nzuri.
Father, where can I go to share my stupid tomato?
Naam mwanangu. Ala, ndo nini hiyo Shemtoi?
Nipe location nikaushe vinyanyamshenji nipate hiyo 500,000.